Karibu dada, utuambie jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Lilian Gilbert,
Lilian, unatokea maeneo gani?
natokea Kibaha.
Karibu, tuambie ni nini hasa ilikuwa changamoto yako,
Asante. Mi napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa kwa kile ambacho ametenda katika familia yangu. Kwanza kabisa, mwanzoni wakati naanza kuangalia TV ya WRM nilionaga ule ushuhuda wa Rehema ukanivutia sana, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza na tune channel hiyo, sikuwahi kuiona kabla. Nikaa naiangalia, nikaa navutiwa nayo. Mara nyingi mi ni mwanafunzi, nikienda shule nikirudi nawasha TV naangalia sana chaneli ile. Ikafika kipindi nikaa namwambia mume wangu, mi natamani kwenda mahali pale, nahisi kuna kitu pale. Akaa ananiambiaje, hamna chochote bwana, au ni watu tu wanatafuta pesa. Nikaambia hamna, mi natamani kwenda mahali hapa, lazima kutakuwa na kitu. Akaniambia hamna chochote bwana, hao wanazidiana tu nguvu. Nikaambia hapana, lazima nitaenda mahali pale. Nakumbuka siku hiyo usiku pia nilikuwa namshawishi, nilikuwa naongea naye taratibu sana. Nikaa kama namshawishi tufike mahali hapa, akawa kama anasuasua. Mimi nikamwambia okay fine, tusije tukagombana ukawa ugomvi mkubwa, basi nitafutie mimi pesa, hata mimi mwenyewe nitaenda. Siku hiyo nakumbuka akaja Jumamosi akaniambia mimi sina pesa. Na wewe uliniambia unataka kwenda huko kwa Nabii Suguye, na shilingi 6,000 itakutosha? Nikamwambia mimi itanitosha, wewe naomba. Akanipa. Nikaja na hiyo pesa mpaka hapa, ikanitosha, nikapata, nikaombewa. Nilivyoombewa nikapewa maji ya ubavuni mwa Yesu, nikapewa na mafuta, nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaa nimechoka, naumwa mwili sana. Yeye ndo akawa yupo nyumbani ananihudumia, maana sikuweza kufanya chochote kile. Asubuhi yake ilikuwa ni Jumatatu, sikuweza hata kwenda shule. Nikamwita mwanangu, ana miaka 7, kwa bahati mbaya yupo nje. Nikamwambia njoo, akaja. Nikamwita na mume wangu, nikachukua lile begi ambalo nimetoka nalo huku, nikamwambia kuna vitu nilipewa kanisani, ndo nikatoa sasa yale maji na mafuta. Nikamwambia mume wangu, mtoto wetu anaumwa sana kifua, unaonaje kama haya maji japo ni kidogo tumpe tu anywe, haya mafuta ndo sina uhakika nayo kama yanaliwa au vipi. Akaniambia sawa. Nikachukua ile maji nikamwambia mwanangu, naomba unywe, ukinywa useme nimepona katika jina la Yesu. Akanywa, alivomeza kweli akasema kwamba nimepona katika jina la Yesu. Nikamwambia mume wangu, na matumizi haya mafuta nimeambiwa tuwe tunapaka kila siku asubuhi na jioni. Akaniuliza wapi? Nikamwambia popote pale, ila mimi nimeambiwa tu tuwe tunapaka asubuhi na jioni. Siku ile ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 3. Naweza kusema ukweli, katika madhabahu hii mwanangu alikuwa na tatizo la asthma toka mdogo, yani toka anazaliwa tuseme. Ikafika kipindi nikawa nampeleka hospitali, wananiambia dozi za asthma ni kubwa sana, yani hawezi akapewa mtoto mdogo kama huyu. Na maana yani hatuwezi kwanza tukampa, maana zinakuwa kama ni overdose kwake. Huyu hiki inaweza kuwa ni kifua tu cha kawaida, wewe endelea kumlea vizuri na kumtunza, kadri anavyokuwa itaisha. Lakini siku zinaenda, anaema kwa design ya filimbi, yani anaweza akawa mzima asubuhi, lakini ikinyesha tu mvua mchana anakohoa, yani hata mtu akipita nje anashangaa, hewe mbona hujamnunulia mtoto dawa? Mtoto anakohoa kifua, yani anahisi ni kifua cha siku 3, kumbe ni kifua cha masaa 2 tu ambacho kimemwanza. Hali ikibadilika, namwambia mume wangu inakuwaje? Maana unaweza kukuta muda mwingine tunamnunulia dawa hizi za syrup, anakunywa mpaka kikopo kinaisha, hajapona, yani kama hajapewa dawa yoyote. Lakini toka nimempa yale maji, japo ilikuwa ni matone tu, mpaka saizi ni mzima kabisa, haumwi hata mvua inyeshe vipi.
na hiyo hali imeweza kukuia ugumu kiasi gani wewe kama mama kumuona mtoto akipitia changamoto yote hiyo ya kuumwa? Najua ulikuwa unahangaika na nini na nini ili kuweza kumpatia tiba mtoto. Hiyo hali iliweza kukuia ugumu kiasi gani?
Ilikuwa ni ngumu na siwezi kueleza, maana ilifika mpaka kipindi tulimpeleka Magomeni Usalama kupima TB, akapigwa mpaka x-ray, akaambiwa hana chochote, ila wakaona kama ana dalili za mwanzo za pneumonia. Kwa hiyo kuna hiyo dawa wakawa wamemwandikia. Kwa hiyo kila mawingu yakija, akianza tu kukohoa namnunulia hiyo dawa, lakini ilifika kipindi hilo dawa pia ikawa haimsaidii kitu. Lakini toka nimpe maji hana tatizo tena mpaka sasa hivi.
Shangilie tena Yesu kwa makofi. Na mtoto umeweza kuja naye hapa?
Ndio, lakini yupo nje, alichukuliwa akaenda kwa watoto wenzake nje.
Anaitwa nani? Kwa sababu lengo hasa ni kumuona mtoto ambaye alipitia changamoto hiyo, tuweze kuona kwa sasa hivi anaendeleaje.
Anaitwa Shadrack.
Tunaomba tafadhali askari wa Bwana, taja jina la mwanao, anaitwa nani?
Anaitwa Shadrack Pius.
Askari wa Bwana, tunaomba mtuletee mtoto anaitwa Shadrack Pius tuweze kumuona mahali hapa. Na tuendelee kwa habari nyingine hiyo. Kwa sasa hivi familia kwa ujumla amani yake, maana tayari umekwishaanza kufika mahali hapa, tofauti ikoje?
Tofauti ipo kubwa, kwa sababu pamoja na mume wangu kuwa amepinga kufika mahali hapa, aliongea vitu vingi, lakini pamoja na hayo yote napenda pia kumshukuru Mungu, maana nina furaha leo nimefika hapa kwa mara ya pili na nimekuja na mume wangu mwenyewe, kaniambia anataka kuja.
Tunaomba na yeye afike mahali hapa ili tuweze kumuona. Amina. Anaitwa nani mume wako?
Anaitwa Pius Christopher.
Pius, popote pale ulipo, tafadhali tunakuomba ufike mahali hapa. Shangilie Yesu wakati Pius anaendelea kusogea mahali hapa. Unajisikiaje kwa sasa? Maana uko na baba, uko na mtoto wako, wote mkiwa na amani kufika katika nyumba ya Bwana, unajisikiaje?
Najisikia amani sana, maana inakuwa yani nahisi kama ni ndoto.
Karibu kaka, tukusikie. Karibu, tuambie jina lako, unaitwa nani?
Nashukuru sana. Uwe hai. Uwe hai.
Shangilie tena Yesu kwa makofi. Karibu, jitambulishe jina lako, unaitwa nani?
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Pius Christopher.
Pius, karibu, tuambie unajisikiaje mara baada ya kufika mahali hapa?
Kwa kweli najisikia amani kabisa. Najisikia amani, najisikia raha kabisa ndani ya moyo.
Ni muda mchache tu dada hapa aliweza kufika mahali hapa, mmepitia changamoto ya afya ya mtoto, naamini kwamba mlikuwa pamoja kwa ajili ya kuliweka sawa hilo, lakini mara baada ya kufika mahali hapa changamoto imefika mwisho. Hiyo wewe unaiongeleaje?
Hajaongopa, ni kweli mtoto wetu alikuwa anaumwa na tumehangaika hospitali kama alivyosema, lakini siku hiyo anakuja na maji pamoja na mafuta, tulimpa mtoto na mimi ndo nilimiminia mtoto hayo maji, nikawa nimempa. Siku zilizofuata tukawa tunapaka mafuta tu yale. Sasa Jumapili ya Pasaka tulitakiwa tuje, lakini sasa kuna kitu fulani kanisani kwetu, usimamizi wa sisi jumuiya yetu, tuna jumuiya. Kwa hiyo nikashindwa kuja huko kwa sababu ya lile, yani ile majukumu ya kanisani kwetu, nikashindwa. Kwa hiyo nikasema Jumapili lazima tutakwenda.
Karibu sana, ni jema pia.
Nashukuru.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Kaka, unamzungumziaje mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye?
Kwa kweli sijui nisemeje. Kwanza namshukuru sana, namshukuru kwa hatua ambayo ameifanya ambayo mimi nimefika kwa hivi sasa na familia yangu. Mungu amlinde, amlinde, aendelee kumlinda, aendelee kutupa huduma ya kiroho. Kwa kweli nimefarijika naye. Naonaga kwenye televisheni yake na mimi nilifarijika kuangalia televisheni yake kwa kupitia mke wangu. Sababu nikifika pale nyumbani nakuta hamna TV yote wanaoangalia zaidi ya hiyo. Na nikisema mimi napenda Taifa Habari. Na ifika kipindi mpaka hata Taifa Habari siangalii kwa sababu ya hii TV.
Na unamshauri nini mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa?
Namshauri kwa kweli, yani kama ana tatizo lolote aweze kufika mahali hapa kwa Nabii Suguye, huenda Mungu atamsaidia kama alivyotusaidia sisi kwenye familia yetu.
Amina, hongereni sana.
Asiogope.
Huyo ndiye Mungu wa baba yetu Nabii Nicolaus Suguye. Na kule nyuma ni mtoto huyo ambaye ndio alikuwa na changamoto ya asthma, lakini mara baada ya kufika mahali hapa, Mungu wa mahali hapa ameweza kutenda kitu cha ajabu sana. Shangilia Yesu kwa ajili ya mtoto huyo.
Kama mnavyoweza kumuona, hiyo ni familia ambayo Mungu ameweza kuwatendea mara baada ya kufika mahali hapa. Ni muda mfupi tu amefika hapa, amepata maji pamoja na mafuta, lakini Mungu amemuonekania kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo yuko baba na mama na mtoto wao akiwa na amani yote kupitia madhabahu ya WRM chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye. Shangilie tena Yesu kwa makofi. Hongereni sana na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kuwa Mungu wenu.
Asante sana, amina.
Amina. Shangilie tena Yesu kwa makofi.